Shukrani kwa kuichagua TBC kama kituo chako cha habari, ikiwa ni Agosti 4, 2016. Karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yaliyojiri hapa nchini, katika mataifa mbalimbali, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani. Naitwa Grace Kingalame, tashirikiana vema na Gabriel Zakaria. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL Captain Johnson Mfinanga na mkurugenzi wa uendeshaji Captain Sadiki Muze za kumteua rubani mmoja asiye na sifa kushiriki mafunzo nchini Canada.
Waziri Profesa Mbarawa amesema hayo katika ziara yake mkoani Mbeya na kuongeza kusema kuwa marubani hao walitakiwa kuondoka kesho kushiriki mafunzo ya kurusha ndege mpya zinazotarajiwa kuwasili nchini katikati ya mwezi Septemba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Egidius Audax kutoka Mbeya.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mbeya, Profesa Mbarawa amesema baada ya kukamilisha malipo ya awali ya ununuzi wa ndege mbili mpya kwa ajili ya shirika la ndege Tanzania ATCL, alitoa maelekezo kwa kaimu mkurugenzi mkuu huyo kuwachagua marubani wenye sifa ili waende nchini Canada kwa ajili ya mafunzo ya kurusha ndege hizo pindi zitakapowasili nchini, jambo ambalo amesema miongoni mwa marubani watano aliowachagua mkuu huyo, mmoja hajatimiza vigezo, hivyo kuamua kumsimamisha kazi kwa kosa la uzembe.
Katika kuleta ndege hapa nchini kuna mambo mengi mnatakiwa muyafanye. La kwanza kabisa, mnatakiwa muwapeleke rubani wenu wende kwenye kozi kutokana na ndege mnaonunua. Tuna marubani kama 9 tunawapeleka pamoja na mafirst officer tunawapeleka kule. Sasa lililotokea, niliagiza wachukuliwe marubani ambao wana uwezo wazuri tuwapeleke kule. Nawaambia huu ni mchakato muhimu, nataka marubani hao waende. Wamechagua marubani lakini kidogo haikwenda vizuri sana. Kwa hivyo na mimi nilitoa maelekezo nikasema hapana. Sasa hivi kwenye shirika la ndege ama mashirika yote yote watu lazima wawe na nidhamu. Wakifanya vitu wafanye vitu vya uhakika. Wale watu walikuja ofisini kwangu nikauliza mara mbili, hii list iko vizuri, hamna matatizo? Naambia mheshimiwa iko vizuri tu, iko safi. Nikauliza tena, iko safi, iko safi. Nikamwambia nendeni. Wale marubani wanatakiwa wasafiri kesho. Tukisema tuanze kufanya mambo mengine itatuchelewesha, na kozi inaanza tarehe 8 Canada. Sasa nikamwambia wale waliokuwa wamehusika na uzembe, hata kama unafanya uzembe kidogo hatuwezi kubali. Waliohusika na uzembe lazima wasimamishwe kazi mara moja. Na wa kwanza ni Engineer Jonathan Mfinanga ambaye alikuwa ndo kaimu wa shirika la ndege la Air Tanzania. Wa pili ilikuwa ni Captain Sadiq Muze.
Katika hatua nyingine, waziri huyo wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amepiga marufuku mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA kupeleka vyombo vyake vya majini mjini Mombasa nchini Kenya kwa ajili ya matengenezo na badala yake wajenge chelezo katika bandari ya Dar es Salaam ili vyombo vyote vya majini vitengenezwe hapa nchini ili kuokoa fedha za serikali. Profesa Mbarawa amesema hayo mara baada ya kutembelea bandari ya Itungi iliyopo wilayani Kyela mkoani Mbeya kukagua hatua iliyofikiwa katika pia kwa ajili ya Ziwa Nyasa.
Tagi zote baada ya kwenda Mombasa zifanyiwe ukarabati Dar es Salaam. Vyombo vingi pale vya private tunaweza tukavipata na tukafanya kazi pale, tukapata hela, tukaongeza ajira na nchi yetu ikaendelea. Kwa nini kila siku pesa hizo tunazipeleka kwingine?
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Egidius Audax, TBC.